Kisha zungumza ni wainue na madiwani wengine waje hapa tuombe kula kwa heshima zote. Wananchi hao wametusikia. Tarehe 29 hawana jambo dogo, wametuelewa kazi. Karibu uweze kusema neno.
Nauliza nani kama mama? Hakuna. Nauliza tena nani kama mama? Hakuna.
Ukiita Green Guard hapa tutakutoa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu ya Olmotonyi,
Ukiita Green Guard nitakutupa kule. Funga.
Itifaki ikiwa imezingatiwa.
Nina askari wako hapa wa Green Guard.
Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, wameona Mama Samia Suluhu Hassan amefanya vizuri, hivyo na wao wameniamini na kunipa nafasi hii ili nije kuwa mgombea katika kata hii ya Olmotonyi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi sina mengi ya kusema, ila nataka niwaulize wananchi wa kata ya Olmotonyi, tuna deni na Mama Samia? Hakuna. Tuna deni na Mama Samia? Hakuna. Tuna deni na Mama Samia? Hakuna. Tarehe 29 tunaenda kufanya nini? Tunaenda kufanya nini? Tunatiki, tunatiki, tunatiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni kuahidi tutakuwa wa kwanza kabisa kujaza kapu la mama katika kata Olmotonyi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyoona mimi nilipopata kura, wamemwamini Mama Samia. Kwa hiyo na hakika Mama Samia ataongoza kwenye kata ya Olmotonyi. Mheshimiwa, baada ya watu wote kusema, nafikiri na sina la kumsemea ila kumwombea kwa Mwenyezi Mungu siku ya tarehe 29 tukajaze kapu ya Mama Samia, tukajaze kapu la Dr. Lukumai, tukajaze kapu la nani? Tukajaze kapu la nani? Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nina ahadi na nina deni kubwa kwa wana Olmotonyi. Mheshimiwa mwenye mgeni rasmi, barabara ndiyo tatizo kubwa kwa wana Olmotonyi. Hatuna miundombinu inayoaminika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi yangu ya kwanza nitatengeneza barabara kwa sababu huu ni mji mkongwe. Nitahakikishia wale wamama wa mboga mboga ambao wako pale hapo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ungekuwa una nafasi ungepita, ungeona wamama walivyokaa barabarani. Nina ahadi nao kwa sababu wameniheshimisha na mimi nitawaheshimisha, nitawatengenezea chanja kwa sababu ya kuweka bidhaa zao wakiwa na vitu na miamvuli ya kuwafunika. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hayo kuna watu wa Olmotonyi ambao walikuwa na tatizo kubwa sana la umeme. Olmotonyi mpo? Olmotonyi mpo? Nguzo mmezio Olmotonyi
Unacheza na mimi eh?
Na pia hakuna chama cha upinzani aliyojitokeza Ina maana kwamba wametukubali na wamekubali kazi ya Rais Samia Suluhu Hassan, wamekubali kazi
Unacheza na mimi eh? Unacheza na mimi. Unijui? Unijui?
na wamekubali pia kazi za Dr. Lukumai. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikukabidhi maiki ili uweze kuwakaribisha wengine.
Madiwani wateule wote niwaombe mje tuombe kula wakati ninapomnadi mgombea wetu wa nafasi ya diwani kata ya Olmotonyi. Mheshimiwa Muna ambaye atakwenda pia kumsemea Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Johannes Lukumai kwa nafasi ya ubunge. Mheshimiwa Muna, kampeni hizi zimefunguliwa rasmi. Mimi nawaombeni kura za Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Tunaomba kura.
Tupa tarehe 29 kura ya ndio ziweze kujaa kura ambazo zitakwenda kumheshimisha mama yetu. Lakini ninakwenda kuomba kura ya Daktari Johannes Lukumai ambaye akawawakilisha kwa nafasi ya ubunge kwenye eneo la wilaya hii ya Arumeru. Lakini vile vile ninaomba kura za ndugu yangu Muna aweze kwenda kuwawakilisha halmashauri. Hapo vipi jamani? Hapo vipi? Hapo mnasemaje? Jamani, mgombea wetu yeye ni wa kucheka, lakini likifika swala la kazi Muna huwa ni mtu wa kazi, amekuwa mjumbe wangu wa sekretarieti ya mkoa, anatumika.
Mkamate huyu mzee. Wewe Nelson, Nelson, Cheusi, Cheusi,
Ukimtuma kwenda sehemu fulani, yeye ni kukimbia.
wewe Cheusi, Cheusi, msemeshe Cheusi,
Mheshimiwa Muna, wananchi hawa wanakwenda kuwapeni kula, muwape kula. Asha mmeona amepiga magoti.
msemeshe Cheusi, wewe Cheusi,
Asha amekuwa mjumbe wangu wa kamati ya utekelezaji. Mkimpa kula Muna, na yeye atakuwa amepata kula.
akushike huyu mzee au ni mtundu.
Lakini tunao madiwani hapa, dada yangu, mkimpa kula Muna na yeye atakuwa amepata. Tunaye diwani pale. Madiwani hawa wanategemea hisani ya madiwani wa kata hawa. Wapeni kura hawa madiwani wa kata. Ninaomba kura kwa kaka yangu kwenye hiyo kata jirani, muweze kunipelekea salamu ili waweze kumpa kura za ndio, akaweze kwenda kuwaongoza wananchi katika kata hiyo. Baada ya kusema hayo, ninawashukuruni sana. Ninaamini ndugu zangu hamtaniangusha. Niko chini ya miguu yenu, nawanyenyekea. Ninanyenyekea ili Chama cha Mapinduzi kiweze kupeperusha bendera tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, kura hizi ninaamini zinakwenda kujaa na zingine zitabaki. Tumepiga magoti, wewe ukiwa umekaa kiongozi wetu, tukiamini ya kwamba tarehe 29 wananchi hawa wanakwenda kutiki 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 kwa wagombea wetu wa Chama cha Mapinduzi. Nawashukuruni sana, asanteni.